Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa anakaribisha maoni yoyote ya mtu mwenye dhati ya moyo kuhusiana na kumaliza mgogoro baina ya Urusi na Ukraini. Ikiwa ni baada ya hoja ya waandishi wa habari kuhusiana na ahadi ya mgombea urais nchini Marekani Donald Trump ya kusitisha mapigano nchini Ukraini, ambapo Putin amesisitiza kuwa anakaribisha taarifa za aina hii bila kujali ni nani anayezitoa. Yote haya yanajiri katika kilele cha mkutano wa 16 wa mataifa ambayo uchumi wake unakuwa haraka duniani BRICS, ulioketi mjini Kazan nchini Urusi, uliohudhuriwa na viongozi wakuu wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo, huku akitumia jukwaa hilo kutoa wito wa kukomeshwa kwa vita nchini Ukraini na pia Mashariki ya Kati. Miongoni mwa ajenda zingine za mkutano huo ambao umedumu kwa siku 3 ni kuwa nchi mwanachama zimejadili kufikia mwafaka wa mfumo mbadala wa malipo baina yao, wakati huo ambao mifumo ya kifedha ya jumuiya hiyo inatawaliwa na nchi za Magharibi ambazo bila kupepesa macho Rais Putin alizielekezea lawama hizo kwa kile alichosema kuwa zinakandamiza mataifa maskini na yanayoinuka kiviwanda kwa kuwekeza vikwazo haramu vya upande mmoja, ushawishi usio na kikomo wa kigeni kupitia kile anachokielezea kuwa kukuza demokrasia, haki za binadamu na ajenda mabadiliko ya hali ya hewa. Ambapo Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazili aliwaambia washiriki wa mkutano huo wa BRICS kwamba muda ulikuwa umewadia wa kubuni mfumo mbadala wa malipo baina yao. Sanjari na hayo, jumuiya ya nchi za BRICS, ambapo pia ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa kabisa wa ngano na mafuta ya nafaka ulimwenguni, wamependekeza kuanzisha mfumo wa mabadilishano ya nafaka baina yao, ikiwa ni wazo la mwenyeji wa mkutano huo Rais Putin. Ikiwa leo mkutano huo umehitimishwa huko Kazan nchini Urusi, Rais Putin amesema yuko tayari kuimarisha uhusiano na Marekani ikiwa watakuwa tayari kufanya hivyo. Akinukuliwa, amesema kuwa itategemea namna Marekani itakavyochukulia uhusiano huo baina yake na Urusi baada ya uchaguzi wa Marekani, na ikiwa watakuwa tayari, Urusi pia itakuwa tayari, na ikiwa hawataki basi ni sawa. Yote haya yanakuja baada ya uhusiano kati ya Urusi na Marekani kudolola kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwaka 2022, jambo ambalo limelaumiwa sio tu na Marekani bali pia Jumuiya ya Umoja wa Mataifa UN. Kupitia Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye alikuwa kwenye mkutano huo, amemwambia kiongozi huyo kwamba kuna haja ya kupatikana amani ya haki kulingana na mkataba wa Umoja wa Mataifa, sheria za kimataifa na maazimio ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ili kumaliza vita nchini Ukraini. Mkutano huo baina ya Putin na Guterres ni wa kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka 2 baada ya Urusi kuvamia Ukraini, lakini hatua ambayo ilikosolewa vikali na Ukraini iliyosema imekasirishwa kwa kuwa Guterres hakukubali mwaliko wa mkutano wa amani wa Ukraini uliofanyika nchini Uswisi majira ya kiangazi, lakini amepata wasaa kuonana na mwasimu wa Ukraini, yani Urusi. Mkutano wa nchi mataifa ambao uchumi wake unakuwa kwa haraka duniani unaotambulika kama BRICS, yanayozijumuisha nchi ya Brazili, Urusi, India, China na Afrika Kusini, umefanyika nchini Urusi katika mji wa Kazan ambao umedumu kwa siku 3. Mwandaaji ni Joan Christopher, msomaji ni mimi Harriet Menshi.